Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Wanafanya tafiti mbalimbali ambazo zinahusu mambo yanayohusika kwenye ukarimu na utalii kwa ujumla wake, yani hospitality and tourism. Pamoja na kufanya zile tafiti, ni lazima hawa waunganishe na wanaofanya kazi kwenye field ili waweze kubadilishana uzoefu uliopo kwenye utendaji wa kazi za kila siku kwenye sekta ya ukarimu na utalii, lakini pia na utafiti ambao unafanywa na wasomi na wanasayansi wetu. Kwa hivyo mikutano ya namna hii inapaswa kufanyika kila mwaka, na sisi tunawapongeza sana chuo chetu cha utalii kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kuanzisha mikutano ya namna hii ambapo tunabadilishana uzoefu ndani ya nchi na nje ya nchi. Hapa kuna papers ambazo maandiko mbalimbali ya kisomi ambayo yanafika takriban 56 ambayo yatawasilishwa na kujadiliwa na washiriki wa mkutano. Hii ni fursa kwa wasomi wa kutoka nje, watafiti kutoka nje, practitioners kutoka nje ambao wamekuja kuhudhuria mkutano huu kubadilishana mawazo, lakini pia uzoefu na wasomi wa ndani, lakini pia na practitioners wa ndani kwa maana ya wakala wa utalii, wamiliki wa mahoteli, kuhusu mambo mbalimbali ambayo yapo katika sekta ya ukarimu na utalii. Kwa hivyo kwetu sisi kama serikali tunaunga mkono mikutano kama hii kwa sababu hizo kwamba zinaleta tija kwenye kubadilishana uzoefu, lakini pia kwenye kufundishana, kujifunza kwamba wenzetu wanafanya nini, lakini kipi ni best practice, kipi ni kitu kizuri tukiige, kipi ni kibaya tukiache. Kwa mfano leo umeona pale yule mtoa mada Gordon Nixon kutoka Canada ameelezea kuhusu mafanikio makubwa ambayo Tanzania imepiga katika kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Magufuli, ambapo zamani ilikuwa ukitaka kutafuta visa kuja Tanzania, hata kama unaruhusiwa kupata visa baada ya kufika, ilikuwa inachukua miezi 4 ukiwa kwenye nchi yako kutuma maombi, alafu ndio ukubaliwe upewe ile karatasi kwamba sasa ukifika Tanzania ukionyesha hii karatasi utapewa visa hapo hapo. Na ukifika pale itakuchukua masaa 3 hadi 4 kuipata visa, wakati ulishapewa ile barua toka mwanzoni ukiwa ndani ya nchi yako. Lakini sasa hivi anakwambia ile unatuma tu email ama unapeleka tu maombi mtandaoni na ndani ya siku 4 unapata ile barua, unakuwa cleared. Na ukifika hapa airport, kwanza airport ni mpya, ni nzuri na mandhari nzuri, lakini pia hakuna foleni. Unaenda dirisha moja unapewa visa yako, dakika umeshatoka nje. Anakwambia zamani ilikuwa unakaa mstari mmoja mwanzo mpaka mwisho saa zima unagongewa, alafu unaondoka unaenda mstari mwingine tena unakaa saa zima, alafu unaondoka unaenda mstari mwingine tena unakaa saa zima, kwa maana ya mstari wa kulipa benki, mstari wa immigration, alafu ndio uende pale dirishani ambako sasa utakuwa cleared utoke. Kwa hivyo kulikuwa kuna foleni ndefu. Kwa sasa uzoefu kama huo unavotoka nje ya nchi kupitia wasomi waliokuja, lakini pia watafiti waliokuja, unatuonyesha na sisi kama serikali kwamba tulikuwa wapi na tumefika wapi. Kwa hivyo mimi ninawapongeza sana chuo chetu cha utalii cha taifa pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ninadhani mwakani wafanye mkutano kama huu, lakini pia wawalike pia na SUA na waongeze idadi ya wadau zaidi ambao watashiriki katika maandalizi, lakini pia katika mkutano wenyewe. Kuboresha mtaala ambao unatolewa na vyuo ambavyo sio vya serikali. Hiyo ni kazi ambayo imefanywa na chuo chetu cha utalii wakishirikiana na NACTE na TCU, Baraza la Taifa la Vyuo Vikuu, kwa ajili ya kuboresha mitaala kwenye vyuo vile ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi. Lakini tatu, sisi tumeenda maili moja mbele. Chuo chetu cha utalii wakishirikiana na Wizara ya Kazi wanatoa kozi za uwanagenzi ama apprenticeship, yote maneno magumu. Kwa hiyo kwenye zile kozi za uwanagenzi, maana yake tunawafundisha watu ambao pengine hawakupitia mafunzo yetu mazuri ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Utalii. Sasa wanakuja kufundishwa mambo mbalimbali katika maeneo mbalimbali wakiwa kazini. Kwa hivyo kunakuwa kuna mtu ambaye anatoka kwenye chuo chetu, wanakuwa wamekuwa stationed labda Hyatt ama Serena ama sehemu yoyote ile, ama kwenye travel agent yoyote yule, wanafundishwa wakiwa kazini. Kwa hivyo wanapofundishwa ile apprenticeship inaongeza quality. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho sisi tumekifanya Ni kuanzisha utaratibu wa kufanya certification, kufanya ithibati kwamba we soma kokote kule uliposoma, lakini kama umesoma huduma ya ukarimu ama utalii, ukitaka kuajiriwa Tanzania kwenye facilities ambazo zimesajiliwa na serikali, ni lazima uwe na cheti kinachotoka Wizara ya Utalii. Kwa hivyo utafanya mitihani maalum na tutakupa ithibati kwamba wewe unatosha kufanya kazi kwenye hii sekta. Hiyo tuna uhakika itaboresha quality ya huduma ambazo zinatolewa, kwa sababu watu wote ambao watakuwa wanatoa huduma katika facilities ambazo zimesajiliwa na serikali, maanake watakuwa ni watu ambao tumewathibitisha kwamba wana quality ambayo inahitajika. Kwa hivyo hii ni mikakati ambayo tumeiweka. Tulianzisha huu mkakati miaka miwili iliyopita, na kuanzia mwaka 2021 sasa tutaanza kufanya ukaguzi. Tulishatoa fursa watu wasome, wajiandae, wafanye hiyo mitihani ambayo tutaitoa sisi kama sekta, na hiyo mitihani itakapotolewa sasa tutaweza kutoa vyeti maalum, vitambulisho maalum, na wafanyakazi wote ambao watakuwa wanatoa huduma kwenye sekta ya utalii watakuwa wamesajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki ambao tumeuanzisha pale wizarani, unajulikana kama MNRT Portal. Maana yake kutakuwa kila mfanyakazi ambaye ameajiriwa kwenye hii sekta anajulikana na atakuwa kwenye mtandao, na tutakuwa tuna uhakika amepitia mafunzo rasmi, lakini pia amepitia mafunzo ya uanagenzi ama amethibitishwa na wizara kupitia mitihani ambayo tutaitoa sisi. Kama vile sisi madaktari, mimi sinipo huku kwenye siasa, lakini ili niendelee kuwa na leseni yangu hai, huwa tunatakiwa tufanye mitihani, huwa tunatakiwa tufanye presentations kama hivi hapa wasomi walivyokuja hapo, ili leseni iwe hai. Kwa hiyo unapewa maelekezo fulani kila baada ya muda fulani, lazima uende ukanoe kichwa chako, kanoe taaluma yako ili uendelee kubaki na leseni yako, vinginevyo leseni inakufa. Kama hivyo hivyo kwa wahasibu, hivyo hivyo kwa mawakili, wana utaratibu wao wa kupata kile cheti cha kuendelea kufanya kazi ya uwakili na ama ya uinjinia ama ya udaktari. Kwa hivyo na sisi tunataka kwenye sekta hii ya utalii na ukarimu pia tuwe tunatoa hivyo vyeti kwamba tunawathibitisha watu ambao wanafanya kazi kwenye hii sekta, lakini pia ili kuongeza usalama wa wageni wanaokuja, kila mtu atakayekuwa anafanya kazi, kama ni dereva tour, kama ni mpishi, kama ni mlinzi kwenye facility ambayo imesajiliwa na serikali, atakuwa anajulikana, taarifa zake tunazo kwenye kompyuta, na akihama hapa akienda pale tutajua huyu amehama ameenda pale, akiacha kazi tutajua huyu ameacha kazi, akiwa hayupo hai kwenye daftari letu ndani ya kompyuta, maana tutajua huyu ametoka. Akiingia atataka ili aingie kuajiriwa, atatakiwa afanye kazi afanye mitihani kwenye hiyo mfumo ambao tutakuwa tumeweka na tuweze kumuingiza kwenye hilo daftari letu. Kwa hivyo hii itasaidia sana kuboresha huduma ambazo zinatolewa kwenye sekta ya utalii. Kwa hivyo watu wote wanaoendesha facilities kama hizi, kumbi za mikutano, mahoteli, clubs ambazo tumezisajili sisi, maana sio kila kitu tumekisajili, kuna ambazo tumezisajili. Kwa hivyo kwa zile zote ambazo tumezisajili zitakuwa zina wafanyakazi ambao wana ithibati kutoka kwetu.